Yeah, bado unaendelea kupata update mbalimbali za entertainment kutokea ZTV Entertainment. Hapa unaambiwa bana, burudani bila mipaka, yani unapata habari moto moto kutokea ZTV Entertainment. Lakini issue kubwa ni kuhusiana na Abdukiba. Ameamua kurudi na bomba jipya la nyimbo, na nyimbo yake inaitwa Ex Arudiwi, akiwa amemshirikisha msanii kutokea pale Wasafi D-Voice. Na hii imekaje kaje kwa upande wa King Music, lakini pia kwa Wasafi FM. Yote hayo utayapata kupitia ZTV Entertainment. Na Abdukiba amezungumza kuhusiana na upatikanaji wa kumpata msanii huyu D-Voice kutokea pale Wasafi, lakini pia utamsikiliza hapa, na cha kufanya ni kimoja tu, ni kusubscribe sasa ili tuende vyema kabisa na kupata zaidi update kutokea ZTV Entertainment. Na Abdukiba bana amemshirikisha huyu msanii D-Voice kwamba kwenye huu wimbo wake baada ya kukaa ukimya wa muda mrefu, kwa ameamua kuja na staili ya kipekee kabisa baada ya kuangalia nini watu wanataka kwenye industry ya muziki. Msikilize sasa Abdukiba namna ambavyo alivyoongea kuhusiana na upatikanaji wa D-Voice, lakini pia maswali yamekuwa mengi, kwa nini hii imekaje kaje kwa upande wa WCB na kwa upande wa King Music. Cha kufanya ni kimoja tu kama nilivyokuambia, ni kubonyeza kitufe kilichoandikwa neno subscribe ili tuende vyema kabisa.
Sababu mimi niliambiwa tu bwana atakuwa ufanye wimbo na kaka yako. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda naye studio.
Taarifa kutoka kwa nani?
CEO.
Mhm.
Huyu brother ataelezea kwa namna alivyoongea na CEO. Mimi nimezungumza namna yangu nilivyopokea taarifa.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nilipokea tu taarifa kutoka kwa Tosi, akaniambia bwana unaitwa na kaka yako studio mkarekodi na ofisi imeruhusu. Kwa hiyo nikaenda pale studio mimi binafsi kama nilivyosema tu kama ya kwanza, mimi singeli zangu kwa bahati nzuri naandikaga verse zangu zote. Yaani nyimbo yangu mimi naandikaga yote kuanzia herufi A mpaka Z. Sasa mtu kwa kitakachobakia ni wewe msanii sasa kuamua kuimba the way unavyotaka, ila maandishi nilokupa mimi ni hayo, melody yangu ni hiyo. Kwa hiyo ni andika pale vitu tukafanya, tumefanya nyimbo kama tatu. Na hii ni ya kwanza, hii tumetoa audio, inayofuata video haitakuwa pia hii.
Yeah.
Itakuwa ni video tofauti. Kwa hiyo piga masingeli.
Kwa nini mnafanya like project yani nyingi hivyo? Kwa sababu tunaaminigi sometimes wasanii wakikutana kama hivyo mnapiga collab moja tu and then that's it.
Yeah.
Lakini ni kama ina muendelezo.
Kwa bahati nzuri mimi singeli ni mziki ambao maana naita president. Mimi brother alipokuja nimemwimbia vitu zaidi ya 30.
Milioni.
Yaani nimemwimbia vitu zaidi ya 30.
Kachanganyikiwa.
Katika 30 akachagua vitu viwili akasema tufanye hizi, nikasikilizishe pia ofisi. Kwa hivyo sikilizisha ofisi yake wakasema zote zimepitishwa ila ianze kutoka moja moja.
Mm.
Na alitumia pia mzee akasema zote ni nzuri lakini ianze kutoka moja moja. Kwa hiyo hakuna ubaya, sisi tukatoa nyimbo kwa sababu mashabiki wao wanatakiwa tu enjoy wale mawe.
Connection ilikuwa good, good, good. Mimi niliwasiliana na Diamond Nilimcheki nikamwambia
Mwenyewe. Mhm.